Kwa hiyo unakuta mtu roho mbaya inamjia kwa sababu mtu mwingine anasaidiwa. Kwa nini anasaidia watu kutoka nje? Kwa nini sisi tumekaa NgurumoYaUpako miaka 10 hata mimi hajaweza kunisaidia hata 500,000, lakini watu wamekuja, kina mkali wenu amewapa milioni 3, karudia tena milioni 3, kina Mashimo hata hatuwajui wametoka wapi, amewapa milioni 10 na sina na gari juu, mimi natembea tu kwa mguu. Kwani wewe tulichanga wote? Tulichangia wakati mimi nasota, where were you? Na hiyo hela ninayotoa sijachukua sadaka, sijasema ngoja kidogo malize kuhesabu vikapu alafu nitachukua nikusupport. Umewahi kuona anasema hivi? Natoa hela yangu ndo toka nayo. Sasa wewe utakaaje kule uniambie hivi kweli inaingia akilini? Wewe umekaa kule miaka yote hiyo 10 sijui ngapi unahesabu mpaka unajiita mwanangurumo halisi, hujawahi kufanya jambo lolote la kihistoria. Leo kuna watu, kuna kijana nilimuona da ameshika jezi ya Yanga ameandika Nabii Mkuu Stadium uwanjani kwenye mechi ya mpira. Mambo ya ajabu sana nayo. Ndio huyu hapa. No. Huyu kijana chukua milioni 1 hiyo. Njoo, njoo. Njoo, manake inaweza isijirudie hii nafasi, maana muda leo ni mdogo, nitaondoka haraka. Umefanya vizuri. Umefanya vizuri. Alafu hebu sogea kidogo karibu. Sogea kidogo. Kuna kitu fulani nataka nikuvue katika ulimwengu wa roho. Hebu simama. Kuna kitu nataka nikuvue katika ulimwengu wa roho cha ukoo. Naona kama kuna kitu cha ukoo ambacho kimeshika familia kinawafanya muishie mahali fulani na kusahaulika. Hicho kitu nataka nikuvue kuanzia leo. Kuanzia tarehe ya leo. Kikuachie kabisa, kisikurudie tena. Kuanzia leo nataka nihakikishe unavaa vazi jipya. Pokea vazi jipya kuanzia tarehe ya leo. Na kuanzia leo bahati zako zisipotee. Uanze kufaulu katika maisha. Na nakutamkia uponyaji katika mwili wako mkamilifu. Na kuanzia sasa kesi yako nimeifunga. Kesi yako nimeifunga. Hakuna kushambuliwa na magonjwa, matatizo kwenye mwili wako, wala kazi yako itazidi kwenda mbele.
Amen. Amina.
Kuanzia leo utazidi kwenda mbele, kufanikiwa na kupiga hatua.
Amen. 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 Amen.
Maisha yako yameanza upya.
Amen.
Case closed. Hii ni zawadi yangu kwako. Umefanya jambo la kishujaa sana, kushika t-shirt katikati ya watu. Mimi nimetumiwa ile picha nikashangaa, nikasema jamani, mbona watu Mungu anawainua kutoka sehemu mbalimbali wanafanya haya mambo makubwa namna hii. Hao vijana wanaosema wamekaa miaka 10 hapa kwenye hii huduma.
Baba, na mimi nimekuja na zawadi yangu.
Ndio. Zawadi yako ndio hii umenipa, eh? Kofia.
Mimi ni shabiki maarufu sana wa klabu ya Yanga,
Ah, Yanga. Oh.
lakini pia nimekuja na ni chupa ya maji baba.
Ni chupa ya maji.
Ndiyo baba.
Ah.
Lakini pia nimekuja na jezi.
Umekuja na
Nimekuja na jezi.
jezi.
Ndiyo baba.
Eh? Wow. Jamani, jezi imeandikwa hapa.
Imeandikwa Nabii Mkuu GeorDavie. Haya mambo bwana, mimi nilipoitwa wala sikujua.
Baba,
Mungu hakuyaweka kwenye ahadi kwamba nitaona siku moja jezi imeandikwa Nabii Mkuu GeorDavie. Lakini leo nayaona. Namshukuru Yesu sana. Asante sana kwa hii jezi.
na ndala ambazo nimeona nimletee mama.
Na ndara pia. Mama, huyu ngoja aje apokee mwenyewe sasa. Huyu apokee mwenyewe.
Baba, Mungu akubariki sana.
Asante sana, nashukuru. Hasa mimi nimependa hii jezi hii nafikiri leo leo jioni nitaivaa hii.
Amen.
Leo leo jioni nitaivaa. Manake unajua mimi nilipokuwa mwanafunzi nilikuwa nacheza namba 5 mpira.
Wow.
Na nilikuwa timu yangu ilikuwa Yanga miaka ile.
Amen.
Miaka ile kabla sijawa nabii. Timu yangu ilikuwa Yanga na wakati ule ulikuwa enzi za kina Sunday Manara.
Amen. Sunday Manara, kina Lunyamila.
Sunday Manara yule original kabisa.
Amen.
Miaka ile ya 74, 75, 76.
Ndiyo baba.
Kwa hiyo ndio enzi ile. Lakini sasa hivi mimi nilipokuja kuwa nabii nimekuwa sina timu maalum kwa sababu sasa leo umenipa hii, kesho watakuja watu wa Simba nao wataniletea zawadi.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo mimi nawatakieni ushindi.
Amen.
Nawatakieni ushindi na baraka mbalimbali. Asante sana. Mungu akubariki.
Baba, naomba dakika 5 tu. Dakika 5 tu naomba niseme na watu hapa kidogo.
Unataka kuongea?
Nataka niseme neno. Huyu baba, nyinyi especially watu wa Arusha, mumtumie vizuri na mumshike vizuri. Msipoweza kutumia akili kubuni namna ya kusapoti kazi ya Mungu kupitia baba, sisi tutatoka mbali, tutakuja kumsapoti na tutamshika vizuri, na nyinyi mtabaki kama mlivyo. Mungu awabariki.
Mmeona mambo hayo? Bwana, hebu ngoja, jina lako nani sasa wewe? Wakuita nani?
Mimi naitwa Akili Jumanne, lakini jina langu maarufu ni Akili 5000.
Akili 5000.
Ndiyo baba.
Jina la ushabiki.
Ndiyo baba.
Asante sana. Asante sana.
Nashukuru sana.
Nafurahi sana. Jamani, mmesikia maneno haya? Watu watatoka wapi? Mbali. Tabaki kama yule mwana mpotevu yule aliyosema, oh, mimi nimekaa na baba siku zote hajawahi kunichinjia. Hamjawahi kusoma hiyo habari? Hamjawahi kusoma hiyo habari. Sasa mnapingana na neno. Mnapingana na neno. Na kuna wale ambao walifanya kazi siku nzima, wakaja watu ambao wamefanya kazi masaa mawili ya jioni. Mnapingana na neno. Mnapingana na neno. Lakini imani ni matendo.
Matendo haya, twende twende twende.
Imani ni matendo.
Twende matendo, matendo, twende.
Ni wetu, ni wetu tu, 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 ni wetu.
Imani.
Ni wetu tu. Twende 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 twende. Changamka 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 mwana wa nabii mkuu. Hawatuwezi.
Haya. Kwa kweli mimi nataka niseme kwa kweli nimefurahishwa sana na ubunifu vijana wanaobuni kutoka mikoani. Kwa kweli mimi siwafahamu vijana, Mungu anawainua kutoka mikoani. Wanafanya the unthinkable, unimaginable. Sasa mtasema tu kweli tumekaa na baba miaka yote. Lazima you gotta show yourself kwamba mnaweza kufanya kitu fulani.